Yani innamal uqubatu wal ithmu ala alladhina ya'taduna ala an-nas fi dima'ihim au amwalihim au a'radihim au ghairi dhalika min huquqihim. Madhambi na adhabu itastahiki juu ya wale wanaowashambulia watu, wanaowafanyia uadui watu katika mali zao, katika damu zao au mali zao au heshima zao au yasiyokuwa hayo katika haki za watu. Wayatajawazuna alhadda bilfasadi fil ardi bilkufri au almaasi, na wakawa wanavuka mpaka kwa kufanya ufisadi katika ardhi kwa ukafiri au maasi au takabburi ala nnasi, au kufanya kiburi juu ya watu, kutakabari juu ya watu, wa talabi listilai alaihim bighairi haqi. Hao ndio watastahiki adhabu hawa. Ama hawa wanaojitetea hao, mtu amekuvamia kwako, pap, ataka kuue, pambana naye. Amekuvamia ataka kupore mali yako, pambana naye. Amekuvamia ataka kumpora ahli yako, mtoto wako ataka kumdhuru, pambana naye. Ndio dafu sail. Hiyo katika sheria iko, lakini kila kitu ile dafi inakuwa kwa darajat, sawa. Si kila mtu anastahili kupigwa kwa upanga, mwingine fimbo ya mtosha. Si kila mtu anastahili kupigwa risasi, mwingine kisu cha mtosha, sawa, mwingine makofi ya mtosha. Kwa hiyo utaangaliwe ile hali aliyokuja nayo. Hujui, utachukua kile ambacho ni ghalibu katika dhann, sawa, kwamba hawa aghlab wanakuja watu wengi, kundi na silaha na silaha za moto. Kama unayo na wewe watoa yako, lakini kabla ya kumpigia kichwa mpigie mguu. Ndio maana ya dafu sail, sawa. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye kiwango chake na kwa vile vinavyohitajika. Wewe ukifanya hivyo waambiwa, ah, muuaji yule bwana, nini akaua majambazi bwana. Si muuaji wewe, wewe ulikuwa unajitetea na uko sawa, unafahamu? Hauna lawama wala hakuna kisasi, hakuna lawama, hakuna kisasi. Sio mtu amekuja ameiba champali, ameiba malapa, basi wampige risasi, wamkata kichwa. Kwa nini kaiba malapa? Si sawa. Unanielewa? Yaani nasema inategemea na mazingira. Mtu ushamkamata huyu hapa. Na ni mambo watu wayafanya hata misikitini. Watu wengi washauliwa misikitini kwa sababu kaiba viatu. Mwizi kweli kweli, mara kaiba viatu vya huyu, mara kaiba. Siku amemkamata, apigwa msikitini, atolewa barabarani hapo, atiwa moto. Nini? Au mwizi tumemchoka sasa. Ndio hukumu yake? Si hukumu yake, lakini ni jahili imezidi kwa watu. Ujinga umepituka mipaka. Watu wachomwa moto kwa sababu kaiba kuku, au kazi yake akipita kwenye ua za watu, nyua huko, watu wameanika nguo zao, nguo za watoto, aiba. Huyo apita nazo, mashuka akimbia naye. Wakimkamata wamtia moto bwana. Hii si kuwatetea wezi, sawa, lakini si haki, kwa sababu sio hukumu yake. Watu kama hao hutiwa adabu na irtidaa, lakini si kuwaua kwa namna hiyo. Na kama anastahiki kupigwa hadi, basi ni kukatwa mkono wake, kiganja tena cha mkono, wa kulia wa kushoto, wa kushoto, ili aweze kula kwa mkono wa kulia. Akirudia tutamkata unyayo wa mguu wa kulia atembee vizuri. Akirudi tutamkata mkono wa kulia. Sasa Ali bin Abi Talib alikataa kukata mkono wa kulia, sema hapana. Alafu vipi atakidhi haja zake, atakula vipi, itakuwaje? Lakini gesa mkono hivi. Ya nne atakatwa mguu wa kushoto, aibe tena. Sasa utakuwa ni kiboko wewe, bado aiba, ha? Utafanywa taazir. Taaziri itaangaliwa sasa itakuwaje, eh? Imamu ataangalia. Na hizi ni hukumu anazitoa ni nani? Mtawala, si watu kwamba sasa imamu leta kisu, leta kisu nini tukate mkono.